بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أقسم بمن نفسي بيده لقد سمعت أبي الحسين يقول: سمعت أمير المؤمنين عليه السلام يقول: من صام شعبان حبا لرسول الله وتقربا إلى الله أحبه الله وقربه إلى كرامته يوم القيامة وأوجب له الجنة. Bado tuko katika kuzizungumzia fadhila za mwezi wa Shaaban. Tumesema katika vikao vilivyopita kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahi kusema ya kwamba Shaabanu shahri, mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu. Fasumu hadha shahra hubban linabiyikum. Al-Imamu Sajjad na yeye akasema kwamba fungeni mwezi huu kwa sababu ya kumpenda mtume wenu na kujikurubisha kwa Mungu wenu. Kwa hivyo tutambue ya kwamba sisi ambao tupo katika mwezi wa Shaaban tupo ndani ya mwezi wa Mtume Muhammad, na tufunge kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad. Al-Imamu Zainul Abidin anasema, yoyote, anasema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko chini ya mamlaka yake na madaraka yake, nilimsikia baba yangu Hussein akisema, nilimsikia Amiri al-Mu'minin anasema, yoyote mwenye kufunga mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad na kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahabbahu Allah, mtu huyo Mwenyezi Mungu anampenda. Kwa hivyo mtu yoyote atakayefunga mwezi wa Shaaban na malengo yake ya kufunga ni kumpenda Mtume Muhammad, ni kumuunga mkono Mtume Muhammad, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika faida zake kubwa Amirul Mu'minin anasema ahabbahu Allah, mtu huyo Mwenyezi Mungu humpenda. Kwa hivyo anayetafuta apendwe ni Mtume Muhammad, apendwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya mambo yanayoleta upendo wa Allah kukupenda Ni kufunga mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Ahabbahu Allah. Na Mungu anapokupenda kuna faida gani? Mungu anapokupenda kuna faida nyingi mno na kuna faida kubwa mno. Mwenyezi Mungu akikupenda utakuwa karibu naye. Ukiwa karibu na Mungu, faida ya kwanza utakuwa humkosei Mungu. Kwa hiyo maasiya, madhambi haya yote yatakuwa mbali na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupenda. Lakini Mungu akikupenda, faida nyingine kubwa, siku zote utakuwa ni mtu ambaye umekamatana na maelekezo na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kwenda kinyume. Kwa hivyo utakuwa una sifa ya fi'lul wajibat na sifa ya tarkul muharramat. Utakuwa na sifa ya kufanya mambo ya wajib na kuacha yale mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha na kuyakataza. Hiyo ndiyo moja ya sifa ya watu wakipendwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man sama Sha'bana hubban li rasulillah wa taqarruban ila Allahi ahabbahu Allah. Yoyote mwenye kufunga Shaaban kwa sababu ya kumpenda mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahabbahu Allah. Mungu anapokupenda, kuntu sam'ahu alladhi yusmi'u bih, masikio yako, usikivu wako unakuwa ni usikivu wa kimungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupenda. Unao uwezo wa kusikia kitu kinachofanyika Makka na wewe uko katika ardhi ya Tanzania, katika ardhi ya Kigogo. Uwezo huo unao. Yanayotokea Makka, yanayotokea Madina ukayasikia. Kwa nini uwezo huo? Kwa sababu ahabbahu Allah, kwa sababu Mungu amempenda mtu huyo. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yusmi'u bih, mimi nakuwa ndiyo sikio lake analosikilizia. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisikia na alitambua vita vilivyokuwa vinafanyika Mu'ta, Jordan, kati ya Waislamu na Waroma miaka hiyo, msafara wa zaidi ya mwezi mmoja, kipindi ambacho kulikuwa hakuna khaliyawi, hakuna simu za mkononi, kipindi ambacho kulikuwa hakuna hatif, kipindi ambacho kulikuwa hakuna barqiya, kipindi ambacho kulikuwa hakuna telegram, kipindi ambacho simu zilikuwa hazipo. Mtume alikuwa na uwezo wa kusikia, wa basaruhu alladhi yubsiru bi, na kuona. Kwa nini? Kwa sababu bwana Mtume ahabbahu Allah, alikuwa amependwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliona na kutambua vita vinavyofanyika Mu'ta, na akaelezea kwamba jamani, vita vya huko Mu'ta alivyopigana Ja'faru Tayyar, amekatwa mikono yake miwili Na akavumilia vitani mpaka hatua ya mwisho. Mungu akaibadilisha mikono yake miwili kuwa ni mbawa za kuruka nazo ndani ya pepo. Haya aliyatambua Mtume na kuyaona kipindi ambacho kulikuwa hakuna television, kipindi ambacho kulikuwa hakuna satellite, kipindi ambacho kulikuwa hakuna ungo. Uono huu na utambuzi huu na usikivu huu yoyote anaweza kuupata kwa sharti apendwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja amejinyoosha chumbani, akamwambia Ummu Salama, naomba usimruhusu yoyote kuingia ndani, nimechoka napumzika. Sasa unajua tena vitoto, bwana wangu na kiongozi wangu na imamu wangu watatu Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, kalikuwa Husaini bado ni kadogo, kakaporochoka. Kalipofika kakamrukia babu yake kifuani, kakawa ka Husaini kako kwenye kifua cha Mtume Muhammad. Ghafla Jibrili akaingia akamwambia Muhammad, atuhibbuhu, je, unampenda? Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia ndiyo nampenda. Akamwambia yuko mtu katika umma wako atakuja kumuua huyu mwanao, na atakapouawa ni ardhi ya Karbala. Je, unataka nikuonyeshe ardhi hiyo? Jibril akanyoosha mkono wake kuuelekeza Karbala, akaikunja ardhi, akaileta ardhi ya Karbala, akamuonyesha Mtume, akamwambia hapa ndiyo mapambano yatafanyika, hapa ndiyo watauawa, hapa ndiyo itakuwa kadha wa kadha wa kadha, na ukitaka nikupe mchanga pia nitakupa. Jibrili akachukua mchanga wa Karbala akamkabidhi Mtume Muhammad. Ummu Salama akaingia akampata Mtume Muhammad analia. Ummu Salama anamuuliza Mtume, ya Rasulallah, kumetokea nini? Mbona unalia? Akamueleza, Jibrili amekuja akaniambia mwanangu huyu atauawa katika ardhi ya Karbala, na ukipenda uone nitakuonyesha. Akamwambia, na huu udongo amenipa. Mtume akampa Ummu Salama udongo wa Karbala, akamwambia udongo huu uhafidhi, uchunge, siku ukiuona umebadilika rangi ya damu, basi ujue mwanangu Husaini ameuawa katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad aliitambua Karbala na akaiona Karbala na akaisikia Karbala kabla Husaini bado ni kitoto kidogo. Haya yote ni kwa sababu ya nini? Kupendwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahabbahu Allah, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempenda. Kwa hivyo ni kitu kikubwa mno kupendwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho nimalizie katika kupendwa ni Mungu. Sitaki kumsahau mwana wa chuoni mkubwa na mwana wa zuoni mzito wa zama hizi, Aliyeupa Uislamu nguvu karne ya 19, Ayatullahi fil alamin, Ayatullahi al-Udhma, Naibu al-Imam ala al-itlaq wa waliyu al-umma fi asrih, Al-Khumaini al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya. Bwana mkubwa huyu yuko Irani, anauona utawala wa Sovieti Rusia unaanguka, akaandika barua akampelekea Mikhail Gorbachev aliyekuwa kiongozi wa Urusi wakati huo. Akaipeleka barua ile Ayatullah Jawad Amuli. Barua ile Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim anamwambia Gorbachev, silimu. Gorbachev, fuata Uislamu kwa sababu ujamaa na Sovieti itaanguka. Gorbachev hakumwelewa Al-Imamu Al-Khomeini, akapeleka ujumbe ukazungumza maneno mengi, habari za uchumi, habari za nini. Al-Imamu Al-Khomeini akasema neno moja tu, nilikuwa nimewaita kwenye jambo la kheri yao ya dunia yao na akhira yao. Al-Khomeini Al-Azim akaingia ndani, akaondoka kwenye kikao. Gorbachev katika mudhakaratihi, katika kitabu chake cha kumbukumbu ameandika kwamba niliambiwa na Khomeini umoja wa Sovieti utaanguka, solution ni rudi kwenye Uislamu. Haya ameandika Gorbachev na kujuta. Khomeini alitambua vipi? Ni kwa sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahabbahu Allah. Na ndiyo maana katika riwayat kuna watu ambao idha aradu arad, wao wanapotaka jambo basi Mungu anataka hilo jambo. Kwa hiyo moja ya mambo yatakayotufanya tupendwe ni Mungu ni kufunga mwezi wa Shaaban. Wa taqarruban ila Allah ahabbahu Allah wa qarrabahu ila karamatihi yawm alqiyama. Allahu akbar. Hadithi bado inaendelea kusema, na Mwenyezi Mungu atamkurubisha kwake, si kwenye utukufu wake siku ya Kiyama. Qarrabahu ila karamatihi yawm alqiyama, Mungu atamsogeza karibu yake siku ya Kiyama. Wa aujaba lahu aljanna, na atamuwajibishia pepo, pepo itakuwa ni wajibu kwake yeye. Aujaba lahu aljanna. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi wa Shaaban ni mwezi mkubwa, ni mwezi mzito, kama tunavyosoma katika dua ambayo tunaiomba mara kwa mara tunapomaliza swala za fardhi na swala za sunna, kwamba ni mwezi ambao mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye mwenyewe Muhammad kana yadabu ala siyamihi wa qiyamih, alikuwa mwezi huu wa Shaabani akidumu siku zote kuufunga na kusimama, fi layalihi wa ayame, katika masiku yake na katika michana yake. Dua hii ambayo Inapokelewa kutoka kwa mcha Mungu mkubwa imamu wetu wa nne Al-Imamu Sajjad Ali ibn al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, na yeye anamuomba Mungu kwenye mwezi huu, anasemaje? Fa'inna ala al-istinani bisunnatihi fihi, Mungu tupe uwezo kufuata sunna ya Mtume Muhammad katika mwezi huu, wanaili shafaati ladai, Mungu tuwezeshe tupate shafaa, tupate uombezi wa Mtume Muhammad katika mwezi huu. Wanaili shafaati ladai. Anamuomba tena Mungu, anamwambiaje? Allahumma waj'alhu li shafi'an mushaffa'a wa tariqan ilaika mahya'a waj'alni lahu. Allahu akbar. Mungu nifanye mimi ninamfuata Mtume Muhammad. Kwa nini tarkizi hii ya dua kama hii? Ni kwa sababu mwezi wa Shaabani ni mwezi wa nani? Ni mwezi wa Mtume Muhammad. Imamu anasema waj'alni lahu muttabi'a, nifanye mimi kazi yangu siku zote ni kumfuata Mtume Muhammad, hatta alqaqa yawma alqiyamati anni radiya wa an dhunubi ghadiya qad awjabta li minka arrahmata warridwan wa anzaltani dara alqarari wa mahalla alakhyar. Na kuomba ya Rabbi uniwezeshe mimi nifuate suna ya Mtume katika mwezi huu, nifunge katika mwezi huu mpaka nitakapokutana na Mtume siku ya Kiyama akiwa ameniridhia na madhambi yangu yote yamefutwa futwa, nimestahiki huruma na radhi na niko ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona uzito na ukubwa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwisho naomba nisome hadithi ya tatu ambayo ameipokea Sheikh At-Tusi kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Safwanul Jammal. Anasema Safwan aliwahi kuniambia mimi Al-Imamu Sadiq, wahimize majirani zako wafunge mwezi wa Shaaban. Nikamuuliza, Mungu akuhafidhi, kwani una kitu gani kizito mwezi wa Shaaban? Akasema Al-Imamu Sadiq, ndiyo, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anapouona mwezi wa Shaaban anaamrisha mtu, analingana mtu anaita, anapiga mbiu Madina, anamtafuta mtu apige mbiu Madina. Katika ile mbiu anasema hivi: enyi watu wa Madina, hakika mimi ni mpiga mbiu wa Mtume, nimetumwa kwenu. Ehe, watu wa Madina, mwezi wa Shaabani ni mwezi wa Mtume. Mwenyezi Mungu amuhurumie yoyote atakayenisaidia katika mwezi wangu huu kuufunga. Alafu akasema Imam Sadiq, Amirul Mu'minin Ali alikuwa akisema, kutoka nimesikia mpiga mbiu wa Mtume, Mtume akisema kwamba asaidiwe kuufunga mwezi wa Shaaban, Ali anasema sijawahi kuacha kufunga mwezi wa Shaaban na sitoacha muda wa kuwa niko hai mpaka niondoke duniani. Qala li as-Sadiq hutha man fi nahiyatik ala sawmi Sha'bana faqultu ju'iltu fidaka tara fihi shay'a faqala na'am inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kana idha ra'a hilala Sha'bana Amara munadiyan yunadi fil madina ya ahla Yathriba inni rasulu rasulillahi ilaykum ala inna sha'bana shahri farahima Allahu man a'anani ala shahri. Thumma qala inna amira almu'minina kana yaqul ma fatani صوم شعبان منذ سمعت منادي رسول الله ينادي fi شعبان ولن يفوتني أيام حياتي صيام شعبان إن شاء الله تعالى. Hadithi nzito kubwa, inatisha kwa maana yake mazito na maana yake makubwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad salatan kathiratan takunu lahum rida wa lihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin adaan wa qadaan bihawlin wa quwwatin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin at-tayyibin al-abrar al-akhyar alladhina awjabta huquqahum wa faradta ta'atahum wa wilayatahum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa'mur qalbi bita'atik wa la tukhzini bima'siyatik warzuqni muwasata man qattarta alayhi min rizqik bima wassa'ta alayya min fadlik wa nasharta alayya min adlik wa ahayaytani tahta dhillik birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.